Timotheo wa pili ile sura ya 4 mstari wa 7. Timotheo wa pili kama mtu amepata haraka anaweza kusoma. Karibu.
Tasoma.
Timotheo wa pili, Timotheo wa pili. Nimevipiga vita vilivyo vizuri,
Mwendo nimemaliza,
mwendo nimeumaliza,
imani nimeilinda.
imani nimeilinda. Narudia tena, nasema nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Twende kitabu cha Waebrania sura ya 12 mstari wa kwanza. Waebrania sura ya 12 mstari wa kwanza.
Basi na sisi pia, kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu.
Narudia ule mstari ambao unatafuta pale. Na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele. Mstari wa pili, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tumesoma ile Timotheo wa pili sura ya 4 kuanzia ule mstari wa 7. Ni mtumishi wa Mungu Paulo jaribu kutupa siri ambayo imefichika sana. Haleluya. Anasema nimevipiga vita vilivyo vizuri, imani nimeilinda, mwendo nimeumaliza. Ni muhimu ujue katika safari ya maisha ambayo unayo katika hii dunia, hakuna ushindi bila vita. Hakuna kufikia hatima yako bila kushinda vita hiyo katika safari yako ya kule unakwenda. Haleluya. Katika kila mahali ambapo Mungu amekusudia kukupeleka, katika kila mahali ambapo kuna ndoto yako, kabla ya kufikia hiyo ndoto yako, ni muhimu ujue kuna vita hapa katikati. Mara kwanza kuna mstari mmoja ambao niliushika sana, nikaamini hakuna vita kwetu. Kwa nini? Kwa sababu kuna mstari unasema vita si juu yenu, bali ni juu yako, nasema Bwana. Kwa hiyo nikaamini ya kwamba kwa sisi hakuna namna ambavyo sisi tutapigana vita, kwa sababu vita si juu yangu mimi, bali ni juu yake Mungu. Kwa mimi kazi yangu ni kurelax, kazi yangu ni kuendelea. Haleluya. Lakini kwa kadri siku zinavyozidi kwenda, nakuja kukutana na mistari ambayo unaweza ukasema inapingana na huo mstari.
Mistari ambayo inaonyesha wewe unatakiwa upigane. Ndipo nikaanza kutafakari sana. Roho Mtakatifu akaanza kunifunulia siri kubwa hii. Kitu cha kwanza ambacho ningependa ujue, kuna vita mbili kwenye maisha yako. Kuna vita mbili kwenye maisha. Kuna vita ya kiroho na vita ya kimwili. Kwa lugha nyingine, ningependa ujue kwamba kuna ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Na mwanadamu ameumbwa kwa namna ambavyo ndani yake ana mtu ambaye ni roho, anaishi rohoni, alafu ameumbiwa mwili ambao unaishi katika dunia, ambao unaonekana kwa macho. Pande mbili zote zinahitaji kuelewa ya kwamba kuna vita. Utofauti wake, vita ya mwilini, ushindi wake upo kwenye vita ya rohoni. Ni muhimu ujue ya kwamba Paulo anaposema nimevipiga vita, hakuzungumzia nimepiga vita vipi, lakini anasema nimevipiga vita. Neno vita ni jumla au ni neno ambalo linakuonyesha kwamba Paulo katika safari yake ya huduma ilifika mahali alikutana na upinzani, alikutana na maadui waliokusudia kumzuia asiende anapoenda. Na yeye Paulo hakuamua kuacha maadui wamzuie, aliamua kupigana nao. Kile kitendo cha Paulo kuanza kupigana na wale maadui, ndipo neno likatokea vita, kwamba nimevipiga vita. Maana yake kulikuwa na mashindano, kulikuwa na vita, kulikuwa na ugomvi kati ya Paulo na maadui ambao walikuwa wanataka kumkwamisha asifanye kile ambacho anataka fanya. Bwana Yesu asifiwe. Wote tunajua hakuna hata mtu mmoja ambaye ameona shetani sura yake. Hakuna hata mtu mmoja ambaye ameona mapepo kwamba pepo hili lina sura hili ni refu, lina umbile hili. Kwani ni kwa sababu hayo ni maroho au hizo ni roho ambazo hazionekani kwa macho ya nyama. Kwa hiyo adui ambaye ndiye shetani, ambaye ana majeshi yake, wanapokuja kukushambulia, wanakuja kukushambulia maeneo mawili kwa wakati mmoja. Wanakuja kwa mtu wa ndani au kwa roho yako, wakilenga kukwamisha nje. Vita yoyote ikiishia kwenye ulimwengu wa roho, hauwezi ukaupata ushindi kwenye ulimwengu wa mwili. Hadi hiyo vita ihame kutoka ulimwengu wa roho iingie kwenye ulimwengu wa mwili. Kwa lugha nyingine, shetani hawezi kukuzuia kwenye ulimwengu wa roho peke yake bila kutumia mwili unaoshikika kwa mikono au bila kutumia kiumbe kinachoonekana katika mwili wa damu na nyama. Akija kwenye ulimwengu wa roho, kwa mfano, anataka kukuhamisha kwenye biashara yako, ataingia kwenye ulimwengu wa roho, atakushambulia kwenye vita. Unashangaa umeota ndoto, ofisini kwako umevamiwa na majambazi, wamekuja wameiba kila kitu kwenye duka lako. Ukaamka asubuhi, wewe ukijua ni majambazi wa kawaida au ni majambazi wa mwilini, kumbe ni saini na kuonyesha kwamba katika ulimwengu wa roho kwenye duka lako kuna mashambulizi kutoka upande wa shetani. Sasa cha ajabu haishii hapo. Ili kutimiza kile ambacho umekiota kwenye ndoto, ili kile ambacho umekiona, ili wale majambazi ambao umewaona kwenye ndoto wameshambulia biashara yako, Anahakikisha atafute mwili au atafute kiumbe ambacho kitakuja kwako moja kwa moja. Kwa nini anatafuta kiumbe? Kwa nini anatafuta mwili? Kwa sababu anajua katika Agano Jipya Mkristo yoyote hakuna namna ambavyo shetani anaweza akamwangusha au akashambulia kitu chake bila yeye mwenyewe kukubaliana na shetani ya kwamba nimekubali ya kwamba nishambulie. Haleluya.
Amen.
Kwa lugha nyingine, anayetoa kibali cha kwamba shetani afanikiwe kwenye maisha yako ni wewe mwenyewe. Sasa lazima atafute mazingira ambayo yatakuja kwenye ulimwengu wa mwili, ambayo yatasababisha kwa kinywa chako utoe kauli au utoe neno litakaloashiria ya kwamba umeungana na shetani ili akushinde. Kwa mfano, unakuta kuna mahali umekusudia kufanya biashara na mahali hapo shetani amepita kwenye ulimwengu wa roho kwa ajili ya kuzuia usifanye biashara hapo. Kitu cha kwanza ambacho lazima utakutana nacho, utakutana na watu watakaokupa taarifa ya kushindwa kwenye kufanya biashara katika ile eneo. Maana utakutana na watu watakaosema hapa huwezi ukafanya biashara ukafanikiwa, ili eneo lina changamoto fulani, ili eneo lina shida fulani. Ukiangalia kwenye ulimwengu wa mwili inaonyesha kabisa hapo kile wanachosema ndivyo kilivyo. Wanakwambia wewe ni mtu wa nane saizi hapo nataka upange hapo, watu hawakai, biashara haiwezi kaenda. Ukikutana nayo maneno inafuatana, utajibu vipi? Hofu ikiingia ndani yako, yale maneno yakawa na nguvu yakaingia ndani yako, ukaanza kutafakari namna ya kushindwa, ukaanza kuungana na wewe kusema hii kweli ni ngumu, hii kweli hii siwezi nikavuka. Maana yake shetani amepata mlango wa kushinda kwenye ulimwengu wa mwili na kwenye ulimwengu wa roho kwa wakati mmoja. Haleluya. Paulo wakati anahubiri, kuna sehemu alienda, anaenda kuhubiri, akakutana na upinzani mkali, akasema nimefunguliwa mlango wa kufaa sana, lakini wanipinga ni wengi. Alipoingia kwenye safari ya kwanza kuhubiri, alikutana na watu dhaifu ambao wanakuja kupambana naye ili asihubiri. Alikutana na watu ambao wapo kimwili kabisa wanampinga asihubiri neno la Bwana. Paulo alipolala usiku, Yesu Kristo anamtembelea, anakwambia usiogope, ninao watu wengi katika mji huu, songa mbele. Kile kitendo cha Paulo kusonga mbele na kuisikia ile kauli ya Yesu ya kwamba siogope, haikuwa sababu ya kuwazuia wale watu waache kuanza kumpinga Paulo. Haleluya. Ili mlazimu Paulo aingie kwenye vita, akatae kushindwa, aingie kwenye vita. Maanake nini? Aanze kufanya kile ambacho Mungu amemwambia afanye katikati ya watu wanaompinga. Kwa nini? Ndani yake alikuwa na imani. Ndipo pale anaposema vita vilivyo vizuri nimevipiga, imani nimeilinda. Imani ya Yesu Kristo ukiwa nayo ndani yako, maana yake ni imani ambayo au ni uhakika ambao unakupa ya kwamba lazima ushinde. Kwa nini? Kwa sababu niko pamoja na wewe niliyeshinda kwa ajili yako.
Amen.
Kwa hiyo wewe songa mbele, usikate tamaa. Ile imani ya Kristo Yesu ndani yako itakachokusaidia itakupa ujasiri wa kutokuogopa kusonga mbele katikati ya vita ambayo inakuja kwa njia ya mwili, katikati ya upinzani ambao unakuja kwa njia ya mwili.
Katikati ya watu ambao wanasema hautavuka, katikati ya watu ambao wanakupiga vita usiku na mchana, kitakachosababisha uendelee kusonga mbele ni ile imani ambayo iko ndani yako. Paulo anasema ile imani nimeilinda. Kwa lugha nyingine anajaribu kukuonyesha kwamba anayelinda imani sio Mungu, wewe ndio unayelinda imani. Kazi ya Mungu anakupa imani. Kazi ya Mungu alishamaliza pale msalabani, alitoa imani yake pale msalabani kwa ajili ya kanisa. Kazi yako ni kulinda imani. Kazi yako ni kuhakikisha haupotezi matumaini. Kazi yako ni kuhakikisha hukati tamaa. Haijalishi mbele yako unakutana na upinzani wa namna gani, haijalishi mazingira yanakata kabisa, haijalishi unakutana na ukame wa pesa kwa namna gani, lakini alimradi Mungu amekwambia songa mbele, alimradi Mungu anakwambia niko pamoja na wewe, usiangalie hayo yote, we tazama kusonga mbele. Kile kitendo cha kuchukua hatua kwenda kusonga mbele katikati ya mazingira ambayo hayakusapoti kusonga mbele ni kitendo cha wewe kuilinda imani. Haleluya. Imani hailindwi kwa maneno, ila imani hailindwi kwa stori. Imani inalindwa kwa vitendo, kwamba katikati ya mazingira ambayo yanataka ya kuyumbisha kwenye imani yako, unachukua maamuzi gani? Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yesu asifiwe. Paulo anasema vita vilivyo vizuri nimevipiga, imani nimeilinda, mwendo nimeumaliza. Ni kama umekuwa hapo mbele, kuna kitu kiko pale mwisho. Haleluya. Kuna kitu kiko pale mwisho ambacho ni kitu kwa ajili yako. Mungu amekuita, amekwambia nenda akachukue kile kitu. Inawezekana umelala usiku unaota ndoto, unaona kuna kitu kiko mbele. Haleluya.
Amen.
Kuna safari kati ya kutoka mahali ulipo hadi kuenda mahali ambako Mungu anataka uchukue kitu. Inawezekana ndani yako una maono, inawezekana ndani yako una ndoto. Haleluya.
Amen.
Kuna safari kati ya mahali ulipo na pale mahali ambapo unaenda kuchukua kitu chako. Sasa kati ya kutoka hapo ulipo na pale ambako pana kitu cha kwako, katikati ya hapa pamejawa upinzani, pamejaa vipingamizi, pamejaa vikwazo, pamejaa watu wa kukukatisha tamaa. Kwa hiyo ni muhimu ujue ya kwamba kile kitendo cha kuwepo upinzani katika safari yako kuelekea kwenye ndoto yako sio sababu ya wewe kukufanya ukate tamaa, sio sababu ya kukuonyesha kwamba katika hiyo safari sio Mungu aliyekuandalia, sio sababu ya kukuonyesha kwamba sio Mungu aliyekutuma huko. Haleluya. Unahitaji upigane vita. Haleluya. Narudia tena kwa lugha nyepesi nyingine. Bwana Mungu anasema vita ni juu yangu, si juu yako. Haleluya. Paulo anasema vita vilivyo vizuri nimevipiga. Ukienda Waibrania 12, Biblia inasema Yesu alipotazama furaha iliyoko mbele yake, alidharau aibu ya msalaba, alidharau ule upinzani wa wale waliokuwa wanampinga, kwa kuona ile furaha iliyoko mbele yake. Kuonyesha kwamba katika maisha ya mwanadamu, Mungu anapokuambia vita si juu yako, ni juu yangu, katika Agano Jipya anajaribu kukupa siri ya kwamba katika msalaba nilimaliza kila kitu. Katika msalaba Kwa habari ya wanangu ambao wataitwa kwa jina langu, nilishawashindia tayari. Nilishapita msalabani nikashinda kila kitu. Biblia inasema alishuka kuzimu akampokonya funguo yule ambaye alikuwa na nguvu za mauti. Alienda kuzimu akapokonya mamlaka zote. Alipofufuka alisema, tazama, nimepewa mamlaka yote duniani na mbinguni. Haleluya. Enendeni ulimwenguni mote mkawafanye watu kuwa mataifa, kuwa wanafunzi wangu. Kwa hiyo katika Agano Jipya inakuja kuthibitisha ya kwamba Mungu alishamaliza vita msalabani. Kwa lile neno la kusema vita si juu yenu bali ni juu yangu, alishajua kabisa adui wa kwanza, adui ambaye anaweza akakuzuia, adui ambaye alikuwa na nguvu, ambaye mwanadamu yoyote alikuwa hana uwezo wa kushindana naye akamshinda, ni shetani peke yake, au ni adui ambaye anapatikana kwenye ulimwengu wa roho. Kwa nini? Kwa sababu mwanadamu alipoteza mamlaka pale bustani ya Eden, shetani akachukua nafasi, ndio maana akaitwa Mungu wa dunia hii. Kwa hiyo Yesu alipotazama akasema, kwa levo ya watu wanaoishi katika dunia hii wapo chini ya kiwango, wana uwezo mdogo kiasi cha kwamba hawawezi wakamshinda huyu shetani. Kwa hiyo yeye alikuja kushughulika na adui ambaye wewe hauwezi kumshinda. Hakuja kushughulika na adui ambaye wewe unaweza kumshinda. Alikuja kushughulika na roho ambayo wewe hauwezi ukaishinda. Hakuja kushughulika na kitu ambacho wewe unaweza ukakishinda. Ndio maana aliposhughulikia kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa mwili mambo yakabaki kama yalivyo. Kwa usishangae umeokoka unakutana na magonjwa. Usishangae umeokoka unakutana na vita, unakutana na roho ya umaskini, unakutana na changamoto nyingi ambazo ni sawasawa na wale ambao hawajaokoka. Unataka kuanzisha biashara, unakutana na upinzani ule ule ambao hata yule ambaye hajaokoka anakutana nao. Umeingia kwenye ndoa, unakutana na mashambulizi yale yale. Inakuonyesha kwamba Yesu alipokuja katika hii dunia alikuja kushughulika na yale ambayo wewe huyawezi. Kwa yale ambayo unakutana nayo ni magonjwa yanakuja kwenye mwili wako, chochote ambacho unaona ni kibaya, upinzani wote unauona, chochote ambacho unaona kipo hautaki kukiona kwenye maisha yako, ukiona bado kipo, ni ishara ya kwamba inakuonyesha Yesu anajaribu kukuambia hiyo ni saizi yako, unaweza kuishinda. Shatarabasakata. Yale yote ambayo unayaona, iwe ni hasara kwenye biashara, iwe ni hali ngumu katika mazingira yoyote, kuanzia siku ya leo nakupa taarifa ya kwamba yapo kama yalivyo, ni kwa sababu ni saizi yako, ni kwa sababu unaweza kushinda. Hayo sio kizuizi cha kuweza kukuzuia usifike mahali ambako Mungu amekukusudia. Kilichokuwa kizuizi cha kukuzuia usifike pale ni roho ambaye alikuwa anaitwa Shetani, alikuwa kwenye ulimwengu wa roho. Alimradi yule roho alishashindwa kule kwenye ulimwengu wa roho, yote mengine yaliyobaki ni saizi yako, hayawezi kukuzuia, hayawezi kukupinga. Ugonjwa huwezi kukuzuia wewe kusonga mbele, maadui wowote hawawezi kukupinga. Alimradi umejua ndani yako ya kwamba chochote nitakachokutana nacho ni saizi yangu, hakina nguvu ya kunishinda. Ukijua hilo, maanake utaingia kwenye process ya pili ya kulinda imani. Kuilinda imani maanake kile kitendo cha kujua ya kwamba yote yaliyobaki ambayo yapo katika maisha, japo nimeokoka, manake yote hayana mamlaka, hayana nguvu, hayana uwezo wa kunishinda. Kwa nini? Kwa sababu kinachokipa nguvu, kinachoonekana kwenye ulimwengu wa mwili ni ile roho iliyoko nyuma ya hicho kitu. Alimradi ile roho iliyoko nyuma ya hicho kitu, Yesu Kristo aliishughulikia pale msalabani. Yesu Kristo alishaifunga Tayari kilichobaki ni kopi, ni kivuli tu ambacho waweza kusonga mbele ukakisukuma kikapotea ghafla. Shandarabasakata. Kielewa hizi utakutana na vitu vingi sana. Haleluya. Kwa hiyo anasema vita vilivyo vizuri nimevipiga. Vita vinavyozungumzwa hapa, maana yake kila upinzani ambao umesimama kati yako na pale ambapo unataka uende, ni muhimu ujue huo upinzani upo ili wewe uondoe. Vile vikwazo vipo ili wewe uviondoe, ili wewe usonge mbele. Kile kitendo cha kuondoa hivyo vita, kile kitendo cha kuondoa upinzani, maana yake ni kitendo cha kupigana hiyo vita. Ningependa nikwambie, ngoja nikukumbushe, kuna neno linasema sisi ni wasafiri, sisi ni wapitaji katika hii dunia, duniani sio kwetu. Kuna mahali Yesu wakati anaomba anasema, Baba, ninawaombea hawa kama vile mimi nisivyo wa ulimwengu huu, nao hawa sio wa ulimwengu huu. Kuna mahali panasema duniani sio kwetu, wenyeji wetu ni mbinguni. Sisi ni watoto wa nyumbani mwa Mungu. Hii dunia ilishaachiwa, shetani alisha. Kuna kauli nasema, Mungu anasema shetani ni mungu wa dunia hii. Kwa Yesu alipokuja hakuja kuondoa ule uungu wa shetani katika dunia hii, alimwachia. Alichokuja kukifanya ni kuleta kizazi kipya kilicho na nguvu kuliko shetani, ili kipate kutawala katikati ya ufalme wa shetani. Ni kama vile ambavyo tuna serikali ya Tanzania. Unakuja unapewa mamlaka ya kuishi ndani ya serikali ya Tanzania, ufanye kitu chochote kinyume na sheria ya Tanzania, maanake unatafuta ugomvi, unatafuta vita, kwa sababu serikali ya Tanzania haitakubali ulete kitu kipya ndani ya ufalme wake. Kwa ni muhimu ujue, ukiwa kama mtoto wa Mungu, manake ndani yako umeingia kwenye ufalme wa nuru, umeondolewa. Biblia inasema tumetolewa, tumehamishwa kutoka kwenye ufalme wa giza, tumeingizwa kwenye ufalme wa nuru wa mwana wa pendo lake. Ile kwamba tumeingizwa katika ufalme wa nuru, manake unaingia katika dunia katikati ya giza, nuru yako inatakiwa ing'ae. Biblia inasema nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Kwa hiyo ile nuru inapoingia gizani, haiendi kuomba msaada kwenye giza kwamba nataka niingie hapo, haiendi kuomba kibali chochote kwamba nataka niingie kwenye giza. Inaingia kibabe, inaingia kwa mamlaka ambayo ipo. Kwa nini? Kwa sababu nuru ina nguvu kuliko giza. Kwa hiyo Biblia inasema hivi, Yesu anasema mimi ni nuru na nyie ni nuru. Kwa hiyo kama wewe ni nuru, umewekwa katika hii dunia, sio uishi ili kubembelezana na dunia hii, sio uishi kwenye biashara uende kilegelege ubembelezane. Mimi nakwambia tupo katika dunia ambayo tupo ndani ya ufalme ambao sio wa kwetu. Ufalme wetu ni mbinguni. Tupo katika ufalme ambao ni wa shetani. Ili tutembee, tuishi na kufanikiwa, tunatakiwa tutembee kibabe, tunatakiwa tutumie mamlaka tuliyopewa na Kristo Yesu ya kwamba nitaanzisha chochote ninachotaka kuanzisha katika hii dunia. Unaposema hivyo, maanake shetani hawezi akakubali kukuacha uendelee kusonga mbele. Sasa shetani akishajua ya kwamba umepata ufahamu ndani yako ya kwamba wewe una mamlaka ya kutembea katika hii dunia, una mamlaka ya kutawala, na alishashinda tayari kule kwenye ulimwengu wa roho. Anachokifanya, ananyenyua kopi, ananyenyua watu, ananyenyua mazingira ambayo sio kwamba yana uwezo kwako, hapana, ananyenyua ili sasa yaje Ili aje kukuondoa kwenye mstari wa imani yako ile ambayo unayo ya Kristo Yesu ya pale msalabani. Oh, anaponyanyua magonjwa anakuja ili kukutisha, ili kukuonyesha kwamba hakuna kilichofanyika msalabani. Kumbe hayo magonjwa sio magonjwa. Mimi nakwambia ugonjwa ambao unakutana nao uliookoka ni tofauti na ugonjwa ambao anakutana naye ambaye hajaokoka. Inawezekana yote ni malaria, lakini mimi nakwambia kwako huo sio ugonjwa kabisa. Yule kwake ugonjwa utamwangamiza, lakini kwako huwezi kukuangamiza. Kwa nini huwezi kukuangamiza? Kwa sababu ni kopi tu, ni kivuli cha ugonjwa ambacho kimekuja ili kukutisha. Ukielewa kanuni, maanake kazi yako ni kupingana na kila kivuli kinachokuja kinachopingana na uhalisia ambao Mungu amekupa ndani yako.
Amen.
Shandabasaka ribo sakatayaba. Wewe tayari ni mshindi.
Amen.
Wewe tayari umeshinda kwa sababu Kristo Yesu ali yanayokuja kukupinga. Kwa mfano, ukiwa unaangalia hizi move za kivita, ukienda kuangalia beyond the scene, utagundua kile unachokiona kwenye move sivyo kilivyo kwenye uhalisia. Haleluya.
Amen.
Ule ukubwa, yani mtu unakuta ametoka na ameruka kutoka ghorofa hii, ameruka ghorofa ya pili. Ukienda kwenye uhalisia unashangaa alikuwa ndani ya nyumba, anaruka kutoka hapa anaenda hapa. Unaona mtu anamchoma kisu, unaona watu wanaangamia, lakini ukienda kule kwenye beyond the scene unashangaa kisu hakifiki hata hapa, lakini iliyotengeneza ili kukamilisha lile andiko linalosema shetani kama simba angurumaye anazunguka huku na huku atafute kummeza. Sio simba kama simba, maanake ni kopi. Maanake ule ukubwa wa matatizo unayoyaona kwenye maisha yako beyond the scene, kwenye uhalisia hauko hivyo. Kwenye uhalisia hakipo kabisa. Kwenye macho yako unaona huu ugonjwa huu, kwenye macho yako unaona hapa anashindwa, sivuki. Kwenye macho ya mwili unaona kabisa kwamba hapa mbona hili tatizo ni kubwa sana, litaniangamiza. Mimi nakwambia macho yako yangefunguka, ungesema Roho Mtakatifu nifunulie beyond the scene ya hiki kitu ninachokutana nacho. Mimi nakwambia ungeshangaa, ungekutana na kadudu ambako unakakanyaga tu kwa miguu, wala hakana nguvu tena kwako. Kwa nini huku kwenye uhalisia shetani ametengeneza hayo mazingira ya kuleta ile picha kubwa? Anajua alishashindwa tayari. Ile kitendo cha kukuletea yale mashambulizi, anajua ya kwamba ameshashindwa. Kazi yake ni kuja kukuletea utishio, kazi yake ni kuja kukutishia ili akumeze, na atakumeza kwa sababu wewe ndio umeamua kuingia ndani ya simba ambaye sio simba, kumbe ni kajitu tu kapaka, kwa sababu sio simba mwenyewe. Ninakwambia kuna watu wamekufa wanaangamia, kule kwenye ulimwengu wa roho wanashangaa kilichowaua hata hakina nguvu, ni kitu kidogo sana.